Kutoa wito kwa wanahabari wote na Watanzania, vyombo tunavihitaji, habari tunazihitaji sana, lakini tutangulize sana uzalendo. Uzalendo ni kitu muhimu sana, uzalendo. Lakini pia kitu muhimu kingine ni haki ya yule anayeandikiwa habari. Pamekuwa na habari nyingi za uzushi zinatolewa, mara fulani kafa, fulani kafa, nani kafa, vigogo wafa, vigogo wapuputika. Ni mambo ya ajabu. Tumefikia sisi Watanzania tunaombeana kufa. Ni upendo wa ajabu. Lakini pia katika taarifa ambazo taifa letu linachafuliwa, unakuta watu kabisa bila kujali nao wanashabikia. Uzalendo umepungua. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari wote, tutangulize uzalendo wa nchi yetu. Hapatatokea mtu atakayejenga taifa letu. Yako mataifa ambayo yanatokea ya ajabu sana katika maeneo yao, lakini huwezi ukayasikia yameandikwa au kuwekwa kwenye mitandao. Sasa sisi tumekuwa wepesi kwa sababu ya uhuru huu. Kila kitu, hata kile ambacho hakifai kinaandikwa. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania wote, na hii si kwa waandishi wa habari tu, kwa sababu wanaoposti kwenye mitandao wengine wala sio waandishi wa habari. Niwaombe tutangulize maslahi ya taifa letu kwanza, tutangulize uzalendo wa taifa hili. Wajenga nchi ni sisi wenyewe na wabomoa nchi ni sisi wenyewe.